Karibuni sana wandugu watazamaji wa Tanganyika TV. Kwa majina naitwa Mile Denis Mulonda, maarufu kama MDMUVP. Kuna habari ambazo zimezagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na upinduzi wa rais wa Kongo aitwaye Tshisekedi. Kuna vijana wengi tu ambao baadhi yao wametoka Marekani na wengine wametoka sehemu nyingine, na walijiweka kwa pamoja na kujipanga kweli kweli ili kuangalia jinsi gani ya kupindua serikali ya Tshisekedi. Na moja kati ya kijana ambaye alikuwa kwenye mstari wa mbele kabisa alikuwa chief, anaitwa kwa jina la Christian Malanga. Na penda kwanza niwaambie Christian Malanga ni nani. Labda kuna watu wengine wanaweza wakajiuliza yule kijana mwenye alikuwa anaongoza kikosi cha kwenda kupindua serikali ya Tshisekedi ni nani? Na tune in hapa kwenye Tanganyika TV, tutakwambia huyo Christian Mangala yeye ni nani, amezaliwa mwaka gani na anatokea wapi na alikuwa anaishi wapi. Kila kitu tutakipata hapa kwenye Tanganyika TV. Na pia nitachukua maoni ya baadhi ya watu ambao pia wamefuatilia mambo haya kwenye mitandao ya kijamii na pia hata kwenye matelevisheni zetu wamefuatilia, watakuwa na vingi sana ambavyo wataongelea kuhusiana na haya ambayo yanaendelea nchini Kongo kwa kina zaidi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Christian Malanga alizaliwa tariki 2 Januari mwaka wa 1983 katika kijiji cha Gamba jijini Kinshasa, ambako pia aliishi maisha yake yote. Baadaye alionekana nchini South Africa kisha Switzerland kabla ya kuhamia nchini Marekani. Mwaka wa 1998 Malanga alihamia mjini wa Utah nchini Marekani kama mkimbizi wa kisasa aliyepewa hifadhi. Alimiliki biashara ndogo ndogo hadi mwaka wa 2006 alipokuwa mwasilishi mwenza wa shirika lisilo la kiserikali la Africa Helpline nchini DRC Congo. Katika kipindi hicho, Malanga alitumia uzoefu wake kuanzisha shirika lake Friends of American kabla ya kurejea nchini DRC Juni mwaka wa 2006 na kujiunga kwenye jeshi. Kufika mwaka wa 2007 alipanda hadi kiwango cha kapteni kwenye jeshi la Kongo kabla ya kushuhudiwa mpasuko kwenye kampuni aliyokuwa akisimamia iliyokuwa ikitoa mafunzo ya kijeshi kwa karibu wanaume 235. Christian Malanga anajulikana kupitia video zake zenye ukali dhidi ya utawala wa Rais Tshisekedi ambazo uzirekodi kutoka Marekani alipokuwa anaishi kabla ya uvamizi wa hapo jana. Malanga ndiye alitoa taarifa ya kwanza kupitia video zilizoenea mitandaoni akitaka Rais Tshisekedi kutoka nje. Picha zilizomuonyesha akiwa na wasaidia wake wakipeperusha bendera za Zaire iliyokuwa jina la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya utawala wa marehemu Mobutu. Malanga anajulikana sana miongoni mwa raia wanaoishi nchini Marekani kutoka na matamshi yake ya kupinga utawala uliopo madarakani, ambapo alikuwa akijitambua kama kamanda na kiongozi wa vuguvugu la New Zaire. Mipango yake ya kuondoa utawala uliopo madarakani ilianza takriban miaka 10 zilizopita kupitia video zilizochapishwa Oktoba 7 mwaka 2015. Christian Mangala alitangaza kujitolea kwake kupigania kile alitaja kama ukombozi ya nchi ya uanzishwaji wa utawala wa sheria iliyoondoa uchafu wa kisiasa uliopo. Hapa kwenye line tutakuwa na mtu kabisa ambaye ni maarufu sana, mnamjua hapa kwenye Tanganyika TV, na atakwenda kuongea kwa kina zaidi kwa sababu ya hichi ambacho kilitokea pale Kongo. Karibu.
Na Kamerhe njo watu ambao wako naogopwa, lakini hao wengine na Kamerhe nafikiri ndio alitoka wa pili kuwa kwa madéputés, kwa sababu Tshisekedi yeye ku UDPS alitoka na madéputés wengi, wakampa Kamerhe. Na kule tena Akaenda kubeba maparti kama ya Julien Paluku, akabeba bale ba Jean Lucien Mbusa, akaenda kufanya ile coalition yake, akakuwa tena akakuwa na madepute karibu 150. Sasa ile 150 akaweka platform yake, kama ni kila badepute tano ni valeur ya nani ya ministre moya, maki Kamerhe ataku platform yake batakuwa na maministre wengi. Ile nayo alienda kubacheza, inaenda tena kubakosesha nani, kubakosesha amani. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiendesha leo ni nini? Na kama serikali haitumiki ni nini? Namna batagawa madaraka, namna gani ya kuendesha, ni kitu ambayo inawasumbua, ndio nani yenyewe iko pale. Kwa hiyo inaleta shida sana kwa sababu ya uchaguzi ilikuwa mubaya ambayo ilifanyika toka mwanzo ya mauchaguzi ya Bulemba ilifanya.
Okay, nashukuru sana kwa mchango wako. Labda ungewaambia watu jina yako basi.
Mimi jina langu mimi naitwa Omari Rashidi, ndio naitwa. Mimi ni Mkongomani, ni mwanaharakati tu ambao tuko tunafuatilia siasa mbaya gisi kwa natembezwa nchi yetu. Na tuko tunaangalia namna ya kufanya maanalysis au maanalizi tofauti kutokana na hali binafsi, sio kwamba kunakuwa mtu ndio anakuambia no hiki kitu kipi kiwa no, kwa sababu Mungu alipatia watu akili, hata kukitolewa jibu ni lazima na sisi tufanye nini, tujiulize jibu lipatikanaje. Ndio tuko tunaangalia kisi inazunguruka, sababu ni nini ya serikali isiweze kutoka mpaka leo tunaenda mwezi wa 6, shida ni nini?
Yeah.
Platform Union Sacrée ni platform walisema banamshindikiza rais, rais aisha kupita. Sasa kama watu walikuwa pamoja, kwa nini ndani kusitoke tu waziri mkuu huyu fulani huyu fulani huyu fulani? Kwa sababu kulikuwa unafiki. Leo inabafunga mpaka hali mbaya inaendelea, na ni vigumu sana kusema kama wale watu wakae kwa pamoja na waongoze nchi kwa amani na usalama.
Sawa, nashukuru sana kwa mchango wako.
Asante, asante sana.
Mie niseme
Kukudeta.
so, hakuna kitu mimi naweza sema nisema mimi naweza kutumia tu mavideo, siwezi sema taki. Naweza kutumia tu mavideo za kwenye bali kwa mkubwa wetu kwenye walipita. Uko nazo?
Asina nazo, utanitumia nazo, lakini pia nilikuwa napenda nichukue maoni yako we kama mtu mwenye unajua Kamerhe na balivamia pale kwake, kama una lipi la kuongea kuhusiana na hilo.
Ndakutumia macoordonnées comme ça nikapata mtu mwenye parasema yeye ndio anaweza sema, ndakupatia contact naye mwenye ko mieux placé ya kuexpliquer kila kitu. Sie principe yetu hatuwezi kuongea na media, hatuwezi kuongea na kitu bila ruhusa, na sie tuko na ordre, tuko na mahierarchie na tunafataka. Kama hiérarchie anasema hii, kila mtu na kazi yake, kila mtu na kazi yake. Mais kuko vitu vingine tunaweza sema na vitu yenyewe iko kuma sommet de l'État, hatuwezi kuanja kujihasarder kusema atuka iko vitu mweko sensible. C'est mieux tunanyamaza, benye biko ba porte parole, benye biko mieux placé ya kusema njo benye wanaweza kusema vile. Mais si vraiment c'était possible, mais niko na kutumia mavideo enyewe iko kwa réseaux sociaux enyewe inaonesha kama bali menacer kwa baba yetu. C'est ça niko na kutumia.
Sawa, sawa, nitumie video afu.
Okay, basi.
Okay, asante. Yeah, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wako na ukaribu sana na Honorable Kamerhe, na atatuma ma video ambazo mtaziona tu, mtaziona hizo video cha ambazo zinaonyesha kila kitu ambacho kimetokea sehemu.
Mimi naitwa Jean Robert Badosa, kwa jina maarufu ni Dodo.
Dodo, asante sana kwa kuja kwenye Tanganyika TV, na hii sio mara yako ya kwanza, kwa sababu mnakuwa na kipindi cha Backyard Live ambako watu wengi waga wanafuatilia sana.
Kama kawaida sisi ni wapenzi na wapeperushaji wa vipindi vya Tanganyika TV kutoka jijini Australia, Sydney.
Asante sana. Asante sana. Sasa nini mtazamo wako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea Kongo ya kudeta, ya kupindua nani?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji, ni kwamba kiukweli ni kwamba kitu naweza nikasema nina mambo makubwa mawili matatu manne ya kuongea. Jambo la kwanza ni naita kwanza wito wa wakongomani wote kwa ujumla kuungana kwa haki na kweli, tuseme plus jamais ça, na tujifunze kupitia yaliyotokea Laurent Desire Kabila. Ni mara ya kwanza upinduzi unakuja mwinchi yetu ya mtoto wa nchi bila maappui exterieur. Sasa leo hii batu wote wako nakukia pale ambao walifuata wapoza Mkongo, Habako bao nyuma yao, bako na watu wenyewe bako nyuma yao, na bale watu hawana habako pale juu maendeleo ba Kongole.
Mm. Mm. Mm.
Tunapata neema, mtoto wa nchi ndio iko rais leo. Bakongomani ba ndugu yangu, na waomba bafunguke akili, baangalie mbali, baangalie mbali. Na kitu kingine ni kwamba watu waelewe kitu kimoja. Watu wanakuwa na blame rais. Peuple congolais ijikamata en charge, ijue kitu kimoja. Rais iko pale kwa kupokea malalamiko ya raia kupitia wachaguliwa wa raia.
Mm.
Je, na ni kazi kubwa ya raia ni kufata wale ba député élus, ba gouverneur élus, kama vitu vieni mu province, mu ma village zetu, bale ndio batu bakufata wale bachaguliwa bale ba ma province. Na bale nabo kazi yabo ni kupousser président, ona kwangu kunahitajika hiki, kunahitajika hiki, kunahitajika hiki. Lakini bale wakipata mafo banakula. Ndio shida na ndio chanzo cha kusema watu wanavutiwa kufanya mambo kama na haya.
Mm. Sasa kuna watu wengi wanasema ya kwamba hiyo coup d'etat ilikuwa inaandaliwa na rais mwenyewe na alitumia wale wa vijana ili kuondoa watu ambao wako na ukaribu naye. Sasa we
Mtazamo wangu ni kwamba mimi naweza nikasema kwamba sio kweli kwanza, kwa sababu mkijua nyinyi wote kwamba Kamerhe ni mteuliwa wa rais, sawa?
mm.
Hiyo kwanza watu wajue. Kitu kingine Wakongomani tujue sasa hivi, na ningeomba sana ndugu zangu wa UDPS, ndugu zangu wa UDPS waache kuongea maneno mengi sana kwa jina ya Kamerhe, na hiyo ndio inasababisha Wanyarwanda wanawapitia hako. Juu ya nini? Bana waprofite faiblesse, banaongea sana na mwele maneno ndio adui anapitia.
Mm.
Hiyo ndio mimi naweza nikaongea pale.
Lakini
Bakongole tujifunze siasa mpya.
sawa, ukiangalia vizuri kama tulivyoona kwenye mavideo na vingine vitu, walienda kuvamia kwa Kamerhe, lakini hawakuenda kwa Tshisekedi, walienda kwenye makazi yake. Sasa kwa nini?
Ndio maana nimekuambia kwamba ni jeu de l'ennemi. Unasikia?
Mm.
Jeu de l'ennemi ile ndio kutaka kutia UDPS munani mushida. Mimi siko mtu wa UDPS, lakini tuangalie mbali, tufanye uchambuzi wa siasa.
Mm.
Walichokifanya pale ni kwa sababu wanaangalia watu wengi wa UDPS hawapendi Kamerhe kuwa president wa Assemblée Nationale.
Mm.
Tuamsana ukweli juu ya rekodi za Kamerhe, sawa?
Mm. Mm.
Tuamsana ukweli, mais ni choix ya president.
Okay. Okay.
Sasa wanataka wapitie ile njia ili basalie UDPS, ili waichafue. Watu waangalie mbali.
Kwa hiyo kwa upande wako umeona kama hiyo coup d'etat haikuandaliwa na rais ili aondoe watu ambao wako na ukaribu naye.
Ya rais, mimi ndio nikasema kwamba tuko naangalia, ukiangalia hata utendaji wake na hali yake, kwa kweli mimi naweza nikapinga kwamba hivi vitu haviendani na rais, sio mpangilio wa rais. Naweza nikapinga mimi. Siko mwanachama wa UDPS wala siko mwana siasa wa chama chochote kile, lakini kwa mtizamo wangu na kile ambacho ninapochunguza kiundani zaidi kabisa, naweza nikasema hapana.
Mm.
Na nia ya rais wetu ukiangalia ni rais ambaye naweza nikasema ni malaika wa watu, mikono yake ni meupe, hata roho yake ni nyeupe, ukimsikia hata mkuongea kwake ni nyeupe kabisa.
Mm.
Mambo ya kumwaga damu hapendi, analazimishwa tu kufanya vita.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Kwa yote ambayo alipitika Kongo sasa hivi ya makudeta, na pia ukiangalia kwenye video kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wanasema kama kuna mzungu ambaye ametoka Marekani, na kuna baadhi ya vijana katika ile kundi pia wao wametoka Marekani ili kuja kufanya kudeta tu. Sasa mtu gani tu mwenye anaweza akatoka tu Ulaya kuja Kongo kuja kufanya kudeta afu wamkamate? Na japo watu wanasema kama eti oh, ilikuwa plan ya rais. Okay, kama ilikuwa plan ya rais sawa, na kama ilikuwa plan ya rais kwa nini sasa? Kwa sababu ukiangalia wale watu ambao walikuja kufanya kudeta sio hata watu wengi ambao ukiangalia kabisa eti walikuwa wanajiprepare kabisa wafanye kimwa kitu cha ajabu, ukiangalia vizuri, kwa sababu ingekuwa kudeta kabisa ambayo inaonekana, wale watu wangejiunga na serikali na wanajeshi Wa Kongo kama tunavyoona zingine nchi za Burkina Faso, Mali, wanajeshi ndio ambao walifanya coup d'etat kumuondoa rais, lakini wale walijitokeza tu from somewhere tu wanafanya coup d'etat na wakupita hata watu 10.
Ndio maana ninasema kwamba Ndio maana nikikwambia kwamba nimefuata hata mahojiano ni kwamba watu wengi sasa sisi Wakongomani wengi wanapenda siasa lakini hawajui siasa. Wengi wanapenda siasa lakini hawaifahamu, na vile vile wengi wanashindwa kufanya udadisi wa siasa.
Okay.
Udadisi wa siasa ndio unashindwa watu wengi. Udadisi wa siasa ndio unashinda watu wengi. Siasa ya Kongo na yanayoendelea sasa hivi ni vitu ambavyo havikutani. Wakongomani wanatakiwa wakatae vile vitu, havina nafasi tena, havina nafasi tena, havina nafasi tena kabisa, havina nafasi tena hata kidogo.
Labda naweza nikakuuliza uhusiano gani ambao Kamerhe unao sasa hivi na rais wa Kongo?
No, kitu moja ujue kwamba kuna alliance kubwa, kuna alliance kubwa, kuna alliance kubwa kati ya Kamerhe na Tshisekedi. Jua kitu kimoja kwamba Kamerhe ni mtu ambaye alifanya mambo makubwa sana ndani ya nchi, na President Tshisekedi anakuwa anatambua. Utakumbuka kwamba alisema kwamba ni mtu muhimu sana ambayo Republiki inamhitaji. Ukumbuke hiyo pia.
Yeah.
Kwa hiyo anajua uwezo wake na anajua capacity yake, na ndio maana anajaribu hata kuonyesha wakongomani wote kwamba tumpatie Kamerhe nafasi hii, tumpatie ule uaminifu na umpatie na nyinyi mumpatie pia. Na ndio maana nikisema kwamba Kamerhe rais ameandaa juu ya Tshisekedi, nitasema hapana mimi. Kama Kamerhe Tshisekedi ameandaa mambo ya kudeta ya uuaji ya Kamerhe, nasema mimi hapana kabisa. Watu waangalie mbali na wasikie yale yanatoka mkinywa ya rais juu ya Kamerhe. Hakuna neno mbaya rais amesema mkinywa juu ya Kamerhe hata siku moja. Sijawahi kusikia mimi.
Sana nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.